Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapenzi waitwa juu. Wapendwa, Mungu wetu tuliyefunuliwa na Kristo ni Baba aliyejaa upendo. Kwa upendo tumeumbwa, kwa pendo lake tunaishi, na kwa hilo pendo la Baba tunaitwa kurudi nyumbani kwenye makao ya kudumu baada ya kumaliza hija yetu ya matumaini hapa duniani. Tunapokuwa bado safarini, moyo wetu unajaa kiu na hamu ya Mungu aliye hai. Hali yetu ya kuwa wana na binti wa Mungu hukamilika pale pazia hilo linapoondolewa kwa njia ya kifo, nasi kuwezeshwa kumwona Mungu kama alivyo. Hiyo ndiyo hamu yetu na hilo ndilo tumaini letu. Pendo la Mungu halina kikomo, ni la milele kama Mungu alivyo wa milele. Hivyo wote wanaolipokea na kuliishi hushirikishwa umilele wake. Hakuna chochote kiwezacho kututenga na pendo la Kristo Yesu. Katika pendo la Mungu hakuna anayetupwa nje. Mungu hachukii chochote kile alichokifanya kama tunda la upendo wake, pendo la huruma na la msamaha. Ndugu zangu, faraja ya nafsi zetu tunaipewa mchana huu na mjumbe wa Mungu Yohana mtume na mwinjili anaposimulia ufufuko wa Lazaro, rafiki ya Kristo na kaka wa Marta na Maria. Habari zilimfikia zikimwomba awahi kufika kwa sababu rafiki yake alikuwa hawezi, ni mgonjwa na bila msaada hawezi kupona. Maria na Marta walijikunyata kwa uchungu na machozi, wakimwona kaka yao anakufa mikononi mwao, wasiweze kumsaidia kwa lolote. Walimngoja Yesu kwa shauku, lakini wakashangaa, kwa nini hafiki? Hii si kawaida yake. Kwa nini ametutenda hivi? Hata baada ya siku tatu ambazo Wayahudi waliamini kwamba roho ya marehemu bado ipo karibu na mwili wa marehemu kupita, na siku ya nne mwili kuwa umeharibika, ndipo Maria na Marta wanapoambiwa kwamba Bwana yuko njiani, tena amekaribia kufika. Marta alimkimbilia akilia na kwa sauti kama ya kumgombeza hivi na kumlaumu, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yetu hangalikufa. Lakini ni kama umekwisha chelewa. Leo ni siku ya nne, ameharibika, hakuna tena matumaini. Wote hivi hatukuelewi. Utatuambia kitu gani? Ni nini kimekukawiza hivi? Marta ni kama vile hakujua kwamba ni nani aliyesimama mbele yake. Alidhani ni mtu tu, kiumbe kama mimi na wewe. Alisahau kwamba huyo anayezungumzana naye ni Masihi mwana wa Mungu, ni Bwana aliye ufufuo na uzima. Vyote vipo mkononi mwake, ikiwa ni pamoja na uhai wa viumbe vyote. Marta alisahau kuwa njia za Mungu si kama njia zetu, mawazo yake si kama mawazo yetu, namna yake.
Kuchelewa siku 4, kiukweli anakuwa bado hajachelewa, bado yupo ndani ya muda wake, na kwake kuchelewa sio kuchelewa hata kidogo, kwa sababu muda, miaka, majira na nyakati ziko mkononi mwake daima na milele. Kristo anamuuliza, mmemweka wapi? Nionyeshe kaburi. Marta anamwambia, Bwana, huelewi tu, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu anawaambia, liondoeni hilo jiwe. Wakaliondoa jiwe mlangoni pa kaburi. Kristo anainua macho mbinguni na kusali kwa Mungu Baba yake. Halafu akilia kwa sauti anamwita, Lazaro, njoo huku nje. Watu bila shaka walinyamaza wakijiuliza, hivi huyu ana akili kweli? Ni mzima, anamwita marehemu? Basi akatoka nje Lazaro, na umati wote wakashangaa wakisema, ametoka kweli, amefufuka, ni mzima, ni mzima. Pengine walimwogopa Lazaro mwanzoni, wakakimbia kidogo, alafu baadaye wakarudi kuona ni kweli, wakamgusagusa, wakamchunguza chunguza, wakasema ni kweli. Pengine walimuuliza hata habari za kuzimu kwamba uko kukoje, na wakaomba awape uzoefu wake, unapokuwa mtu umekufa ni vipi, ikoje ikoje. Sijui Lazaro aliwajibu nini, lakini huenda alimshukuru Yesu akawakumbatia dada zake na ndugu zake. Wapendwa, tunaweza kuwa tunapita katika vita vikubwa na vingi kwenye maisha yetu ya siku kwa siku, na katika hizo kubwa zaidi ni misiba ya wapendwa wetu kama ilivyo leo. Tunatoa pole kwa wafiwa wote. Nafsi zetu zinaugua ndani mwetu, nasi tumepondeka moyo. Kama yasemavyo maombolezo ya Nabii Yeremia katika somo la kwanza, nguvu zetu zimetuishia, matumaini yetu yamepotea, nafsi zetu zipo mbali na amani. Pengine tumesali sana kwa ajili ya yote tunayoyapitia, lakini hatujajibiwa. Kristo bado hajafika. Leo ni siku ya 4. Nasi kama ilivyokuwa kwa Marta na Maria, tunashangaa kwa nini Yesu hafiki? Kwa nini anaonekana kuwa kimya? Ndugu zangu, tusivunjike moyo, tusife nafsi zetu wala tusijikunyate, kwa sababu somo la kwanza linatuambia ni vema tuwe watulivu. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana, amngoje katika ukimya. Kristo yuko njiani na si muda atakuwa hapa. Naam, amekwisha kufika. Yuko ndani ya moyo wako, yuko ndani ya jamii yako, yuko ndani ya ndugu zako. Amefika ili kuliondoa jiwe lililofunga kaburi, jiwe linaloziba malengo na kuzuia mafanikio. Naye anakuita kwa jina lako kama alivyomwita Lazaro kwa jina lake. Kristo anatutazama kwa upole na kwa mapendo mchana huu. Anatukumbatia na kutufariji katika huzuni yetu akisema, ndugu yenu, mama yenu Rustika atafufuka. Nasi tunamuinulia macho yetu tukimwomba kwa imani alikumbuke na kuliita jina la mama huyu Rustika apate kufufuka katika uzima mpya wakati utakapotimia. Ndugu zangu, tukiwa na matumaini hayo, sisi ambao bado tupo na uhai huu wa kidunia tufanye nini? Somo la kwanza linasema tuutarajie wokovu wa Bwana tukimngoja kwa utulivu. Ndugu zangu, tunapaswa kudumisha utulivu wetu wa kiimani katika kuutarajia wokovu huo wa Bwana na kuyafikia makao ya milele ya mbinguni. Tunapaswa kuushinda ulimwengu. Ulimwengu unatupendekezea mambo mengi, unatuingiza katika vishawishi na majaribu makubwa.
Chake. Hekima ya Mungu itukumbushe kwamba siku itafika tutakapodaiwa kutoa hesabu mbele ya kiti chake cha enzi. Tunapaswa basi kuboresha hali yetu ya maisha, lakini kwa namna iliyo sahihi na sawa. Tukijisahau, mapato yatakuwa mabaya. Tunaweza kuishia kwenye mauti ya mapema. Tutaushinda ulimwengu kwa kuutarajia wokovu wa Bwana na kumngoja kwa utulivu, kwa kusafiri vizuri kama mahujaji wa matumaini katika hija ya hapa duniani. Hilo liwezeshwe na roho ya sala na ibada. Tusiwe wavivu, kwa vile shetani atatupatia kazi ya kufanya akituona hatuna shughuli. Kitabu cha Mhubiri sura ya 2, Mhubiri anasema alijaribu kufanya mambo yote yanayohusiana na starehe katika dunia hizi, hakuona hata faida yake. Anaeleza Mhubiri kwamba alijaribu kunywa pombe kwa wingi kabisa, hakupata faida. Alijaribu kuwa na utajiri, akaona hakuna faida yoyote. Alijaribu starehe ya muziki kwa kuwa na waimbaji na wanamuziki wengi, hakuona faida yoyote. Mwisho alisema, ikiwa tutafanya mengi lakini bila Mwenyezi Mungu ni sawa na kufukuza upepo. Yote ni ubatili, ubatili mtupu. Ndugu zangu, tumuombe neema Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya mambo yanayotukuka, mambo mema yanayompa Mungu utukufu na kutujalia sisi utakatifu. Tuyaweke yote mikononi mwake, zikiwemo nafsi zetu, na yeye atatukumbuka katika unyonge wetu na atatufariji. Leo tunapompumzisha mama yetu Rustika, tumpumzishe yeye, lakini zile tunu alizotuachia, mafundisho aliyotufundisha na mifano aliyotuonyesha katika maisha yake kama Mkristo mbatizwa, hayo tusiyazike na yabaki kuwa kiongozi wetu, yabaki kuwa ni mfano kwetu, na hivi atapumzika kwa amani na sisi tukiendelea. Daima tutakapokuwa tunamkumbuka, sisi tunaobaki tuyatende yale ambayo hakika angekuwepo yeye angefurahi kuyaona tunayatenda. Tusiseme kwa vile hayupo bibi yetu, mama yetu, sasa tunaweza kujisahau na kufanya chochote. Abaki kuwa ni kiongozi, abaki kuwa ni mfano. Sasa anapopumzika, sisi tukiendeleza yale mema aliyotufundisha. Tunatoa tena pole kwenu nyote wafiwa, Baba Masenya, ndugu jamaa na marafiki wote. Mungu awe faraja yenu. Tumsifu Yesu Kristo.